Just imagine by the way, ukiangalia hapo hiyo barabara imekwisha. Hapa ni Kisii Town, Getacho. Hiyo barabara imeisha by the way, chini yake imepomoka. Na angalia malori zinapita, shughuli ni kama kawaida. Juzi wamefunga, tukaangalia hapo, hiyo ni lori ya mchanga na iko loaded. Hiyo barabara ndugu yangu, ukiangalia chini imeisha, na hapo hata ile mabati ya kukaa kando kando ya mto kama hapo ukiangalia haipo kabisa. By the way, angalia hapo hiyo barabara, angalia, angalia, hata mtu akiteleza kidogo tu, mwalimu kwa heli, yaani akiteleza kidogo tu maisha kwisha. Sijui wahusika ni county government ama national government, lakini ajabu ni kwamba juzi walifunga hiyo njia kwa mawe, wakaweka mawe kama malori ama magari siwasipite, lakini kwa sababu imekaa sana, baadaye hiyo mawe ikasongezwa kidogo, wakaanza kupita katikati ya hiyo mawe, alafu bado angalia shughuli ni kama kawaida. Sasa kitu nashindwa, sijui kitu sijajua ni county government ama ni national government, lakini hapa ni Kisii. By the way, hapa ni Kisii Stadium, nyuma yake hapa inaitwa Getacho, so ni Kisii Town CBD. Kitu sijaelewa, siku utasikia lori ama gari imeanguka hapo ndani, watu wamefariki, utaona sasa hapo wakikimbia sana, oh, hiyo barabara imetengenezwa wakati wamekufa. So wanangoja mpaka watu wakufe. Swali ni moja, je, wanangoja mpaka watu wakufe ndio itengenezwe? Maana hiyo barabara kwa kweli imepomoka chini, imepomoka chini. Hata mabati ambayo inafaa kuzuia hapo haipo. Na ni juzi tu kama miezi 3 imepita, kuna lori likanyaga mama fulani hapa akiwa na mtoto wake, mama kafariki, lakini mtoto akaponea chupuchupu. Tangu siku hiyo ndio ile mabati iling'oka, alafu ikaanza kupomoka. By the way, chini yake kuna barabara hapo, lakini angalia, ni mali iko riski sana, mali iko riski sana, mali iko riski sana. Lakini sasa angalia hapo, watu wanapita tu, gari zinapita tu, lori zinapita tu, lakini siku utasikia lori imeanguka ndani, hiyo barabara imeua watu. Sasa utaona klamu ofisini si hapo wamefunga huko, wameweka nini hapo, wamefunga hapo, lakini saa hii wameachiliwa. In fact it's a dangerous position. Hapa ni mali hatari sana. So tunawarai viongozi wetu. Sitaki kujua ni MCA, sijui ni mbunge, sijui ni senator, ni governor. Ndugu yangu saidia, hatutaki kuona kifo, hatutaki kuona maafa. Hapa ni Nyanchwa, Getacho, Kisii Town, Kisii Town, Getacho, karibu na stadium. Bado angalia hiyo ni njia ya stadium. Hiyo ni gate namba ngapi? Hiyo ni gate ya stadium na hii ni mtoni. Hapo ni ndani. Hiyo njia hapo naona hapo. Hiyo njia hapo, hiyo ni stadium. Hapo ndani ni stadium kutoka mlango ya nyuma, na hapo tu huyo mama anaingia, huyo mama anaingia, huyo mama anaingia ndani ya stadium. Anapitia gate ya nyuma. Na hapo tu ndio barabara imeisha. Inamaanisha ni Kisii Town CBD. Hiyo ni barabara. Hiyo ni barabara. Angalia tu. Angalia tu. Ni mali hatari. Hebu niambie, pikipiki iteleze hapo, pikipiki ifanye makosa iteleze. Pikipiki iteleze, hao watu watapatikana wapi? Umeona malori kubwa zinapita hapo. Lori kubwa zinapita hapo. Iteleze. Iteleze.
Nini kitakuwa hapo? Angalia chini, baadaye chini imepomoka. Na umeona malori yako loaded na mchanga bado yanapita hapo. Hapa ndio waliweka mawe alafu baadaye wakatoa.